Fungu kiongozi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 fungu la 29. Anasema, uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wako, ana upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Hili ndio tunalibeba kila wakati. Ili andiko natamani likae kwenye akili ya kila mtu, ya kwamba kitendo cha kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni Mwisraeli wa kiroho. Haleluya! Na kama ni hivyo tayari ili andiko ni la kwako. Sasa anasema wewe ni heri, maana Bwana ndiye ngao yako. Ili andiko ukilitazama linalingana sana na andiko la Luka ambapo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru au kuwashinda. Ujasiri wetu wote unatokana na Yesu Kristo. Haleluya. Leo tunaangalia mamlaka yako katika Kristo na jinsi ya kuyatumia. Kama unaandika basi unaweza ukaandika hilo. Mamlaka yako katika Kristo na jinsi ya kuyatumia. Mamlaka yako katika Kristo na jinsi ya kuyatumia. Hayo mamlaka utayatumiaje mamlaka hayo? Ndugu zangu mnaonisikiliza mlioko hapa na wengine ambao wako mbali, na hii ndio sababu hata siku ile tutafutwa machozi. Sababu mojawapo ya kulia ni kwamba utaonyeshwa fursa ambazo Mungu alikuwa amekuwekea hapa duniani, lakini uliishi maisha ya mateso sana. Kwa hiyo natamani leo tuweze kuelewa mamlaka ambayo tumepewa katika Kristo Yesu. Jambo la kuzingatia la kwanza kabisa ambalo kama unaandika unaweza ukaliandika hili: mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kiroho huanzia na kumalizikia kwa Kristo pekee. Hili likae kwenye ubongo. Hili ndio likae, yani lipigie mstari kwenye akili yako. Maana siku utakapoenda ukidhani ya kwamba hii mamlaka inatokana na wewe, utakuwa umechemsha. Ni Kristo Yesu peke yake. Na hii imesababisha tunaita wito hata kwa watu ambao tayari ulishabatizwa, uko kanisani, unatoa zaka, una ushirika, lakini unaweza ukajichunguza ukagundua kwamba ulikuwa hujapokea wokovu bado. Ulikuwa hujampokea Kristo, ulikuwa unaishi kidini zaidi, hujakabidhi maisha yako kwa Yesu. Wakati mwingine tunaita wito hata kwa watu waliobatizwa zamani ya kwamba umeelewa vizuri wokovu katika Kristo Yesu. Nilibahatika kuona barua moja ya Ellen White alikuwa anamwandikia mtoto wake, kwa sababu hili fundisho kwenye kanisa letu lilianza mwaka 1888, ndipo lilianza rasmi kwenye hili kanisa. Na wakati linaanza hili fundisho, palitokea mtafaruku mkubwa sana kati ya viongozi na wafundishaji. Wale ambao kwa idara ya vijana wamesoma story ya mtu mmoja anaitwa Waggoner. Wakati wake huo ndio walianza yeye na mwenzake, wakaanza kuelezea hii nguvu ya Kristo Yesu, wakaanza kufundisha, wakaambiwa mbona mnatoka nje ya mstari? Pakawa na upinzani mkubwa, hawakukubalika. Viongozi wakasema hii ni injili ngeni ambayo inaletwa, hao vijana wasitopishwe, wasiendelee kuhubiri. Usiku Ellen White anapata maono, anaonyeshwa kitabu kikubwa kinashuka kutoka mbinguni, kinaelekea kwenye makao makuu ya kanisa la Wasabato. Anasema wakati nimekiona kikishushwa nikafurahia na kushangilia, nikimwambia Mungu umetuletea kitu. Anasema lakini ghafla minyororo ikawa imefunga kile kitabu na kurudisha tena juu. Anasema nililia usiku kucha na kumuuliza Mungu ni nini. Anasema ni kwa vile nimeleta ujumbe wangu wa haki kwa njia ya imani, lakini umekataliwa, ninauondoa. Ndio kwa mara ya kwanza na yeye akawaita wale vijana akina Waggoner, akaambia hebu nielezeni hiki kitu ambacho Mungu amewapa ni nini? Wakaanza kuelezea damu ya Yesu na nguvu yake, wokovu tunapataje, tunatembeaje tukiwa na uhakika wa wokovu bila kujali changamoto za maisha, ya kwamba tumeokolewa, tuwe na ujasiri wote.
Na yeye akaanza kufundisha, anamsimulia mtoto wake, anamwandikia barua yake. Wale mnao Google mnaweza mkakutana na hii barua huko kwenye mitandao mkaiona. Anamwambia kijana wake, nimeona nguvu ya injili kwenye makambi baada ya kuwaambia watu juu ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Anasema naam, nimewaitisha wito wakajitoa. Anasema kilichonishtua ni kwamba idadi kubwa ya waliojitoa ni wachungaji. Kabla sijaingia hapa, mchungaji wa kanisa hili alikuja hapo, anaenda kufanya huduma mahala fulani hapo hospitali asubuhi ya leo, amewahi hapo. Akaniambia, Pastor, kuna mtu amenifuata, nilimwelekeza kwako juzi juzi hapa, alikuwa na mgonjwa yuko Muhimbili. Yule mgonjwa alikuwa anaishiwa na damu, kila wakati wakiweka damu inaisha, damu inaisha, damu inaisha hapo Muhimbili, na nikana kwamba alikuwa anasubiri tu. Anasema lakini ulikuwa hujajua hiki nikuambie. Nikamwambia mchungaji nieleze. Anasema mgonjwa amepona na anabatizwa Sabato hii ijayo. Sasa nataka na ulika hapa kidogo akili yako ifunguke. Huyu mtu ambaye mchungaji ameniambia hajakanyaga hapa, yuko lakini amepokea muujiza, ila aliyeko humu ndani anasubiri mpaka ashikwe mkono. Umeona kwamba si ndio tunazuia wenyewe? Ngoja niangalie kama nitapata ushuhuda huyu aliyenitumia wa ambaye pia alikuwa hapo na hata sasa hatujaonana uso. Nimeona. Anasema, mtumishi, ni machozi ya furaha. Namshukuru Mungu sana sana. Nimekuja hapo Magomeni Alhamisi asubuhi na jana Ijumaa. Ina maana hii message nimetumiwa lini? Hii si ni ya jana, yesterday ndio, saa 5:41. Anasema huwezi amini, jana nilichelewa, nilikuja ila nilikuta unahubiri mwiba wa Paulo na aina za miiba kwetu. Nikajiuliza, Yesu, na mimi nitafika level ya kuongea na wewe kama rafiki tunapiga story? Ila nilikuwa na maumivu ya mgongo sana, ila jana sikusikia mpaka leo. Jamani, Yesu yupo na anaponya. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hii ya mwisho ndio nataka uibebe kabisa. Nami tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Pale chumbani kwako Yesu yuko na wewe. Ndio maana tunahubiri hapa online, lakini kuna mtu anapokea uponyaji yuko Kongo. Sisi hatupo Kongo, ila Yesu yuko Kongo. Sisi hatuko Ujerumani, lakini Yesu yuko Ujerumani. Yaani sisi ni kama chombo tu kinatumika kupitishia nguvu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yote. Naongea na wachimba dhahabu, wachimba madini. Huna haja ya kutoa makafara ya kondoo katika machimbo yako. Huna sababu. Nenda pale, tumia mamlaka uliopewa ya jina la Yesu. Ita madini yaliyoko chini yatoke. Acha kuomba kwa kusema Mungu ninaomba unipe baraka ya kupata madini. Hayo ni maombi dhaifu ya darasa la kwanza. Maombi ya mtu aliyekomaa kiroho, una komandi, unaamrisha. Maana vitu vyote vinasikia jina la Yesu. Haleluya. Unatoa amri. Anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Paulo anaenda kwa kina, anakuambia yeye ndiye mkuu wa viumbe vinavyoonekana na visivyo. Anasema ikiwa kuna enzi na mamlaka, kwa hiyo kama eneo la madini unakochimba kuna nguvu za giza zinadai kumiliki eneo hilo, Yesu ni mkuu kuliko hizo nguvu. Kwa nini udanganywe uanze kutoa makafara ya ajabu?
Mwisho unaishia na kutoa watoto wako. Anasema nami natazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Agizo la Yesu la enendeni halikutolewa bure. Liliambatana na uhamishaji halisi wa mamlaka yake mwenyewe kwa wafuasi wake kama sehemu muhimu ya kazi yao. Haya, narudia hii sentensi. Kila kundi mniambie umeelewaje hii sentensi. Ninairudia tena. Agizo la Yesu la enendeni halikutolewa bure. Liliambatana na uhamishaji halisi wa mamlaka yake mwenyewe kwa wafuasi wake kama sehemu muhimu ya kazi yao. Anyooshe mkono mtu yeyote hapa aseme hii sentensi ameelewaje. Jaribu tu. Nani ajuae, huenda nikakupa zawadi. Nyosha yule pale. Nimeona watu wawili. Haya, unaweza ukaanza na yeyote kati ya hao. Hiyo sentensi umeielewaje?
So mimi nilivyoelewa ni kwamba Yesu alivyotupa utume, alitupatia na nyenzo za kwenda kufanyia huo utume.
Rudia tena hiyo.
Kwamba Yesu alivyotupatia utume, alitupatia na nyenzo za kwenda kufanyia huo utume.
Safi.
Nyenzo hizo ndio hizo Yesu alizotupatia.
Asante sana.
Kama yeye alivyo na sisi tutakavyokuwa.
Vizuri. Umejibu sahihi. Wa pili, hatuwezi kufanana katika mtazamo. Kwa hiyo usije ukategemea wa yule bwana peke yake, elezea wa kwako wewe umeelewaje. Ndio.
Yesu alipotoa agizo hilo alitoa total authority yote, kwamba ukishafika pale usiwe na wasiwasi, fanya kila kitu, yeye alishamaliza.
Asante sana. Alitoa authority yote, mamlaka yote. Tuje kwenye kundi hili hapa hapa katikati. Hiyo sentensi umeelewaje? Nairudia tena ili muitafakari vizuri. Agizo la Yesu la enendeni halikutolewa bure. Liliambatana na uhamishaji halisi wa mamlaka yake mwenyewe kwa wafuasi wake kama sehemu muhimu ya kazi yao. Hapa katikati umeelewaje hiyo sentensi? Nimeona mkono hapo, yuko hapo, sawa.
Hapo nimeelewa kwamba Yesu aliwapa uwezo wa kufanya na kutenda kama alivyofanya yeye.
Hiyo aliwapa uwezo wa kufanya na kutenda kama mwingine. Nimeona mtu mmoja pale nyuma pale, ndio. Hata wa mtandaoni nao mnaruhusiwa kucomment hapo. Umeelewaje sentence?
Vile Yesu alivyosema, alikuwa ana maana ya kwamba kama yeye alivyokuwa na uwezo wa kuumba, na mamlaka hayo pia ametupatia na sisi pia kutamka neno kwa kuumba.
Kutamka neno kwa kuumba, mamlaka. Yeye ndiye ameiona katika area hiyo. Sawa sawa. Mwisho upande huu sasa. Hiyo sentensi ukiiona, ukiisikia, unafikiri inaleta mwangwi gani katika ubongo wako?
Nguvu ambayo watumishi wataondoka kwenda nayo, hawaendi wao peke yao, wanacho ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Yesu anakuwa kalitamka, nguvu ya Mungu inamuongoa ule ambaye bado hajamtambua Yesu. Ni nguvu ya Yesu ndio inayotumika pale.
Asante. Kuna saa imekatakata hapo, sijapata mtiririko vizuri. Sijui ni umbali sana au asogee kidogo ili tuweze kupata hiyo sentence yake vizuri.
Nasema katika watumishi wa Mungu wanapoenenda katika kufanya kazi ya Mungu, wanavyotamka, wanatamka kwa kinywa chao, lakini pale Roho Mtakatifu anakuwa ndio anayewaongoza na nguvu ya Yesu inakuwa iko pamoja nao. Yaani Yesu anaonekana mwenyewe pale.
Nguvu ya Yesu iko pamoja nao. Sawa sawa kabisa. Asante sana. Kuna wa mwisho hapo nadhani, kama amesogea karibu tumsikilize huyo wa mwisho huyo.
Amen. Bwana sifiwe.
Amen.
Yesu anaposema hivyo ametuachia mamlaka ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Ina maana hata kama ni mgonjwa tunatumia ile mamlaka ambayo Yesu ametuachilia ili jambo litokee. Amina.
Mamlaka ambayo Yesu ametuachilia ili mambo yafanye nini? Yatokee.